Na mtazamaji wa Kunguge TV, nikwambie tu ni siku nyingine ambayo Mungu ametujalia baraka na neema za kutupa pumzi kama uhai na zawadi siku nyingine kabisa, ili tuweze kupumua na kuifanya kazi ambayo ya kukuburudisha, kukupa taarifa na kukujuza mambo mbalimbali ambayo yanatokea hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Hii ni Kunguge TV, nikwambie tu kama unaendelea kufuatilia matangazo yetu, nenda pale YouTube subscribe, alafu ingia pale Instagram follow, twende zetu kule Facebook kalike, kashushe macomment na malike mengi sana pale, tujuzane ni nini ambacho kinaendelea. Sasa leo tumepata bahati ya kukutana na meneja wa Twaha Kiduku. Twaha Kiduku, si ndio? Meneja wa Twaha Kiduku bwana anaitwa Nyange, si ndio? Na bwana Nyange, usalimie kwanza Watanzania kabla tujaenda na ili mbilinge mbilinge ambalo linaendelea sasa hivi.
Naam. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuchagua tena kwenye kikosi kipya hiki cha 2024. Pia niwashukuru sana Kunguge TV Online kwa kazi yenu nzuri mnayofanya kwa kupata habari kwa wakati, habari za uhakika bila bughudha yoyote. Mungu awabariki sana.
Amina. 2024 bwana, kama imewaamkia kushoto hivi. Jana ulimsikia ndugu yetu ambacho alikuwa anakisema bwana, kwamba yule sijui dada yenu wa Morogoro. Nyie sasa kama timu Twaha Kiduku tumelipokeaje hili?
Haijatupitia kushoto kwa sababu yale maneno kila siku Mwakinyo ndo maneno yake, kila leo, kila kucha. Lakini stili siku zote ngumi haihitaji maneno, ngumi ni kujiandaa, ngumi ni mazoezi. Mwisho wa siku pale kwenye ringi kinachofuata pale ni kupigana, kutumia akili, tekniki na mambo mengine. Kwa hiyo mwacha ongee, ni vitu vya kawaida sana, wala tujavishangaa sana kwa sababu ndio kawaida yake.
Mwakinyo anaonekana kama analitaka sana ili pambano. Hii sisi kama meneja, yani sisi kama wenyewe wa wazee wa Twaha Kiduku tunaliangaliaje hili swala kwamba tunaweza tukalifanya hili pambano au yale maneno tuyaache tu?
Kitu kimoja kabisa Watanzania wajiulize kitu kimoja, kwa sababu hamna mtu aliyokuwa anamuogopa Twaha kama Mwakinyo. Mwakinyo ukimwambia Twaha huyo hapa kwa anashtuka kabisa anakimbia. Na siku zote Mwakinyo ukimwambia kuhusu masuala ya Twaha anaingia huko anatokea huko. Mwakinyo nilishamsikia mimi kwenye redio moja akaulizwa, je, tutegemee pambano lako baina yako wewe na Twaha? Alisema labda Mtume Muhammad ashuke. Niliogopa sana ile kauli. Sasa leo tujiulize Watanzania, je, Mtume Muhammad ameshuka? Yeye anataka kupigana na Twaha, Mtume Muhammad ameshuka? Na kingine kinachofuata hapo ni njaa tu ya Mwakinyo. Kipengine anakataa kataa sababu alikuwa na riziki. Sasa hivi njaa, unajua hamna, wanasema hamna shujaa kwenye njaa. Ni njaa tu. Alafu kingine na mapambano hayo mawili pengine ya Twaha Kiduku lile la Mwanza na hili lingine ndio anajua labda Twaha mimi naweza nikampiga, lakini akaitambua kwamba yani tembo hata akikonda hawezi kuwa kama ndama hata siku moja, na hata simba anapoloa sio kamsogelea kizembe ukajua mbuzi, kitakachokukuta utahadisia.
Hii inaonyesha kwamba Mwakinyo amelitaka pambano kwa sababu ya njaa zake.
Yeah.
Lakini kitu kingine ambacho kinashawishi Mwakinyo kutaka ili pambano ni kutokana na kiwango cha Twaha Kiduku. Kinaonekanaje hiki kiwango?
Kwanza atambue na Watanzania wajue Twaha ni yule yule hajabadilika. Tulichokifanya sisi tulikuwa tunarusha pumba. Unajua unataka kumkamata kuku wako au bata wako, kwanza unarushia pumba huwezi kupata tabu. Kwa hiyo tumerusha pumba, kuna jibata moja, bata bukini moja. Nadhani mmelisikia. Lishaingia tena linasogea sogea. Tutalikamata, tunalichinja, tunalibanika, tunapita nalo.
Batabukini.
Bata bukini.
Kwa hiyo umemdedicate mwenzako kumuita Batabukini kabisa.
Ndio ukweli kabisa uliokuwepo. Sasa wewe mwanaume gani anavaa vikuku?
Yeah.
Na mwanaume gani anaongea mpaka anapitiliza? Mwanaume anatakiwa aongee kiasi.
Mwanaume anatakiwa aongee kiasi.
Yeah.
Kwa maana hiyo ili pambano kwa mfano sasa sisi tukaliamua kwamba sisi bwana ili pambano tupo nalo tayari. Tutalifanyia wapi? Tutalipendekeza kufanyia wapi?
Bwana, unavyomwona Twaha ujue sasa na matako ya sufuria huwa haogopi moto. Twaha popote anapigana, popote anapigana Twaha. Hata kule Tanga sisi tunamfollow vizuri, tunampa adabu yake, tunarudi. Popote.
Popote Twaha anapigana.
Popote kambi.
Kwa hiyo Batabukini wewe cha kumwambia cha mwisho, kama meneja wa Twaha Kiduku, ni nini ambacho unaweza ukamwambia Batabukini ambaye amejipendekeza kwenye pumba zile ambazo mlikuwa mnazirusha rusha?
Hicho alichokifikiria au anachokitamani akifanye ili tuondoe ubishi. Ijulikane nani, yani pumba upi mchele upi. Itajulikana. Kwa kuongea ongea tu hivi haileti maana. Yeye ni bondia na anaishi kutokana na bondia na kupigana.
Twaha ni bondia na mpaka apigane ndio wale. Kwa hiyo maneno hayatakiwi. Tufanye kazi ili mashabiki wajue nani ni zaidi nani sio zaidi.
Unapitia pitia lakini katika peji zenu hizo ambazo mashabiki wenu wana comment unapitiaga?
Ya, napitia.
Comment nyingi sasa hizi unazionaje? Mbona kama Twaha ana delay au ndo kulizika?
Unajua siku zote yani wanachosema mashabiki ni kizuri. Mimi mashabiki anaposhauri kitu kizuri huwa napenda. Ukichukia utakuwa sio mwana michezo. Shabiki ni huwa siku zote anapenda kufurahi, si ndio? Na kama anaongea tu hajamfurahisha au hajapigana vizuri, pia ni changamoto kwetu. Sio kama tunachukia, tunaona, na pia watatufanya yani tuongeze kasi, tuongeze juhudi na yani kama ni booster moja tufunge booster mbili ili tuwafurahishe. Hamna chochote cha kuwafurahisha yani hakuna chochote cha mashabiki kufurahi Twaha kufanya vizuri. Hatuna cha kuwalipa zaidi ya Twaha kufanya vizuri.
Kwa hiyo umeafiki kabisa kwamba saizi Twaha inaonekana kama anashuka. Yule ambaye tulikuwa tunamuona kwamba ni tembo, sasa hivi anaelekea kwenye undama.
Kitu ambacho hawajakielewa watu. Yaani kwenye ngumi unapoanza na unavozidi kwenda huwa unakutana na mabondia wazuri, mabondia wakali. Na Watanzania wote wanakiri Twaha anakutana na watu wakali. Siku zote inaonekana Twaha hajawahi kuletewa ndizi. Twaha anakutana na watu wakali, ndio maana naye siku zote anaonekana mkali. Lakini Twaha hajashuka. Twaha hajashuka. Na pia vingine kama nilivyosema, hizi mechi mbili ilikuwa pumba tu ya huyu aloingia kwenye 18, huyu ndio tulikuwa tunamtaka. Wewe Mwenyezi Mungu naomba asirudi nyuma huyu mtu. Asimamie hapo hapo Mwenyezi Mungu, sema amina.
Amina.
Yani Mwenyezi Mungu mjaze huyu asije akagaili kabisa.
Dua endelee, amina.
Amina inshallah, amina amina. Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin. Mtazamaji wa Kunguge TV, nikwambie tu kwamba hizi unazozisikia hapa ni zile tambo bwana za kumwambia yule bata nani?
Bata Bukini.
Bata Bukini kuwa ile pumba ambayo alikuwa anarushiwa rushiwa sasa hivi bwana imemuingia vyema. Nikwambie tu kwamba mtazamaji wa Kunguge TV, hii ni moja kati ya vitu vizuri ambavyo tunakuletea kila siku ambayo Mungu anatupa pumzi kama uhai na zawadi ya kuiona tuifanye hii kazi. Ingia pale YouTube, andika Kunguge TV, bonyeza kile kialama cha kengele alafu tujuzane uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Lakini nenda pale Instagram, andika kunguge.tv, utatupata mubashara kabisa. Usisahau Facebook, ndugu yangu Abu Selesele kule Mwanza na sehemu nyingine zote Tanzania, Morogoro hadi Dar na Pwani, andika pale utatupata, tukuletee ripoti na mambo mengine ambayo yanahusiana na burudani, entertainment, michezo na masuala mengine yote ya kidunia. Nikwambie tu leo nilikuwepo na Nyange, meneja yake Twaha Kiduku, na kuacha kwa kukwambia kwamba mwanaume hatakiwi kuongea na akiongea hakikisha unalifanya hili kwa kazi nzuri. Sema amina.
Amina. Na pia yani siku zote ukitaka ufanikiwe unatakiwa uwe na mdomo mdogo kama kisoda, ila uwe na masikio makubwa kama ungo. Yani ina maana uongee kidogo ili usikie sana, ili uendelee kujifunza.
Usikilize sana. Sema amina, alhamdulillah.
Amina, alhamdulillah.